Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora, manispaa yetu nzuri na timu yako yote, viongozi wataalamu wote mlioko hapa, viongozi wa chama mlioko hapa, viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo niliowataja, pamoja na jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, nimewaona. Asanteni sana kwa burudani, mmeimba vizuri. Karibu yote ambayo ingetakiwa kusema tayari nimeshayasema. Ndugu wananchi wote mlioko hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Awali ya yote ni washukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri ndani ya mkoa wa Tabora kwa siku zangu hizi mbili tatu nilizokuwepo hapa na saa hii ya sasa ambapo ratiba yangu iliniambia nije niseme nanyi, niweke jiwe la msingi kwenye ofisi yenu nzuri. Tumeishi Tabora vizuri, tumepewa ushirikiano, nimeona maendeleo makubwa sana, mmeyatafsiri kwa kadri ambavyo serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwawezesha wana Tabora. Na kabla sijasahau, nyinyi Tabora kwenye uongozi wa serikali ya awamu ya sita mmepokea bilioni 1000. Hii ni sawa na trilioni 1.1. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na haya mabilioni 1000 au trilioni 1.1 yamesambaa kwenye maendeleo mbalimbali ambayo nimepita kuona sehemu, yani 0.00, kasehemu kadogo sana, kasehemu kadogo sana, kwa sababu mambo mengi yamefanywa kila kona, kama walivyosema walionitangulia, ni mafuriko ya miradi kila eneo ukienda, wananchi wanasema tumeyaona maendeleo. Hivyo basi, lengo la kuwepo hapa leo ni kupokea taarifa hii ya mradi wa ujenzi wa ofisi yetu nzuri ya Machinga mkoa wa Tabora, ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilimpendeza akatoa milioni 260 kwenda kwenye mikoa yote, kila mkoa milioni 10 kama chachu ya kuanza kujenga ofisi hizi. Niwapongeze sana viongozi wa mikoa yote hii pamoja na wilaya zake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi na wakurugenzi watendaji kwa kuongezea fedha na kukamilisha majengo hayo ambayo sasa katika mikoa yetu hii karibu 50% ya mikoa imekamilisha. Na hili ambalo liko mbele yangu zuri kabisa, nimelikagua, liko imara sana, mmeshalijenga kwa milioni 35 mpaka hapo lilipofikia, na Mungu awabariki sana. Tabora oye! Ndugu zangu, sasa kwa wale ambao hawajamaliza kujenga ofisi hizi popote walipo kwenye mikoa hiyo, niwaambie mimi nitapita kwenda kuweka mawe ya msingi na kukagua maendeleo ya ujenzi, maana najiandaa nije nimpe taarifa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kazi aliyoianzisha imekamilika na anatakiwa ayazindue yote haya majengo au hizi ofisi. Sasa sijui huo mkoa ambao utakuwa bado haujakamilisha na Mheshimiwa Rais anataka kuzindua, mkuu wa mkoa wake atakuwa na maelezo yepi mbele ya Mheshimiwa Rais ambaye amempa kuyasimamia haya makundi. Naamini kwamba wote kupitia taarifa za leo tunazofanya hapa wanakwenda kukamilisha. Naomba sasa tatizo lisiwe lipo ndani ya SHIUMA yenyewe kwenye hiyo mikoa, maana kwenye baadhi ya mikoa wanakuwa wanakutana. Hapa Tabora nami naungana kumpongeza sana Zuberi. Zuberi ni kiongozi, mpigieni makofi. Zuberi oye! Sasa kwenye mikoa mingine na wenyewe wana viongozi wao, wasije sasa wakawa wanasema ni serikali, kumbe ni mivutano iliyo ndani ya viongozi wa mikoa hiyo. Na hapa niitambue mikoa ambayo tayari wameshakamilisha majengo hayo, jumla 12 ni Pwani, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Katavi, Manyara, Songwe, Geita, Mara, Morogoro, Njombe na Tanga. Hii ni mikoa 12.
Kwa hiyo mikoa 14 ujenzi wa ofisi upo katika hatua mbalimbali. Hii mikoa 14 ambayo imebaki sijaitaja hapa, ipate tu salamu kupitia mkoa wa Tabora kwamba wana kazi ya kuja kupeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais, wamekwama wapi na hatua gani wamechukua. Naomba serikali isiwe ndiyo sehemu ya tatizo, na naomba SHIUMA msiwe nyinyi ndiyo sehemu ya tatizo katika mikoa hii ambayo bado. Sasa baada ya ujenzi huu, nini kinaendelea katika safari hii ambayo Rais alisema ili kundi litambuliwe? Lakini ukilitambua watakutana wapi? Viongozi wao wanakaa wapi? Tuanze kujenga miundombinu yao. Amesema vizuri Zuberi hapa, maombi yao karibu yote yamefanyiwa kazi. Viongozi sasa wana ofisi, na yule anayeongozwa anajua ni mkute wapi kiongozi wangu, kumbukumbu zote atazikuta hapo. Lakini huyu anatakiwa afanye biashara. Mmesema wenyewe hapa, mnamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurejesha tena mikopo ya 10% itokanayo na vyanzo vya ndani vya kila halmashauri ili kwenda kwa wanawake 4%, kwenda kwa vijana 4% na kwenda kwa wenye ulemavu 2%. Na hii ni ya vikundi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa yako maeneo ambapo watu wanalazimisha wenye ulemavu wawe na vikundi. Hivi nyinyi mnafurahia nini wenye ulemavu wawe wengi kwenye maeneo yenu? Mwenye ulemavu ni mlemavu mmoja aje apewe mkopo kama anastahili, aongozwe, afundishwe. Tuache habari hizi za kuchanganya changanya maelekezo ya serikali. Wewe unataka mpaka wewe vikundi. Hata kama wewe ulemavu kwenye vikundi kwenye kijiji chako yupo mmoja tu, kikundi hakipo, hii inakaaje? Tusiwasumbue kundi hili. Tusiombee watu wapate ulemavu. Wakipendana wako wawili wamekuja, wapeni mkopo. Hawapo huyo mmoja aliyekuja, mpeni mkopo wake. Tatizo liko wapi? Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Na mimi nitafuatilia eneo hili. Kama kuna mtu anachanganya changanya huko wapi, naomba nisiseme mengi, mimi niambiwe tu, kwa sababu kuna watu wanapenda kupindisha maelekezo ya serikali. Sasa ukiacha huo mkopo wa 10% ambao unataka watu wawe na vikundi, isipokuwa hawa wenye ulemavu, Rais Samia ameshafanya mambo mengine makubwa na huenda watu wakawa hawajasikia, na kupitia hapa wajue amekuja na mpango mkakati sasa wa mikopo kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, wanaume na wanawake. Wanaume oye! Maanake mtaanza kuniuliza, huyu mama kila siku anaongelea wanawake, vijana na wenye ulemavu, na sisi je? Na nyinyi wanaume mmo mmekumbukwa. Wanaume oye! Wewe ni mfanyabiashara ndogo ndogo, ni mwanaume ni mwanamke, nenda kwa afisa maendeleo ya jamii, nenda kajisajili. Kitambulisho chako ulichonacho sasa hivi sio cha kidijitali, utaachwa na ulimwengu. Kitambulisho hiko nenda kalipe 20,000 yako uliokuwa unalipa siku zile hiyo hiyo, usiseme tumeongeza. Kwa sababu ya nini? Ya administration, masuala ya utawala wa hivyo vitambulisho, ili vitengenezwe, visafirishwe, viletwe, ndio ulikuwa unalipiaga 20,000 hiyo hiyo kwa mwaka mmoja, na hakikuwa cha kidijitali. Sasa kitambulisho hicho ni cha kidijitali na kinadumu miaka 3. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Na hapo kitakuwezesha wewe kufungamanisha taarifa zako na NIDA, sijui kama ni BRELA, sijui kama ni benki, sijui kama ni bima ya afya. Vyote ukifika sehemu kwenye benki wanakutambua wewe, ukikiingiza tu hivi mtandao wote wanakusoma. Huhitaji kuulizwa maswali mengi, umetokea wapi, unakaa wapi, unafanya nini, wamesha kusoma mpaka NIDA yako inakuja taarifa zake. Sasa nani atashindwa kukutambua wewe? Mmetambuliwa hamjatambuliwa? Mmetambuliwa hamjatambuliwa? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. SHIUMA oye! Dr. Samia oye! Maanake wako watu tukiongea hizi habari za mabadiliko kuwapelekea wananchi, wanasema kwa nini mnapongeza pongeza, mnampongeza pongeza Rais Samia. Sasa ukipongeza serikali huyo, kama ni malezi na makuzi, tulifundishwa kushukuru. Kushukuru. Baba akija nyumbani akaleta mkate mezani na mama mkala, ingawa ni babako na mamako, naye naye unashukuru. Ukienda njiani, jirani yako akakwambia habari za asubuhi, unamwambia mimi si jambo, na kushukuru sana, wewe jambo. Tumefundishwa hivyo. Sasa leo eti jambo je, hata mtu akipendeza tu nguo unamwambia umependeza. Tunamshukuru mpaka fundi, si ndio? Sema shukuru, shukuru ndiyo kilele cha utu wako wa ndani.
Tunakushukuru kwa kulipa kodi zako, tunaishukuru Tabora, machinga wote mmelipa kodi zenu ndogo ndogo, zimechangia kwa maendeleo ya taifa. Tunawashukuru waliotengeneza mifumo ya kulipa kodi na kuelimisha wananchi na kuhamasisha wananchi na kuzitunza hizo fedha, sasa zinaongezeka. Tunawashukuru wote waliosema zirejeshwe sasa kwa wananchi zikafanya kazi yake, na huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Tusinyimane uhuru wa kushukuru. Ukishukuru unaonekana wewe hapa, haiwezekani. Sasa ukitaka kuona kubwa kulikoni, baada ya yote haya, vitambulisho kutambuliwa, tayari bunge la bajeti mwaka huu wa fedha likapitisha bilioni 18.5 kwamba sasa hizi zirejeshwe kwa kundi maalum la wamachinga kadri Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza, na mimi nikatetea hiyo bajeti na bajeti imepita, na sasa ameshaweka kwenye account fedha zilizoridhiwa kwa awamu ya kwanza bilioni 5 tunazo Elicheka, tumepokea. Nani kama Dr. Samia? Sasa msinipe mtihani kwamba hela tumekuletea Gwajima hazitumiki kwa sababu elimu hujapeleka. Wewe na viongozi wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa maendeleo ya jamii, watu hawajui, hawaelewi, na hasa kule vijijini, kule vijiji vya ndani kabisa watu hawafahamu, alafu wanafahamu wa mjini tu, alafu ndio wao wananufaika, alafu kule pembezoni hawana taarifa. Mwisho wa siku mwaka wa fedha unafika karibu, naanza kuziomba zilizobaki niingiziwe, wanasema hata bilioni 5 hujamaliza wewe Gwajima Mtata, msiniuzie kesi. Wangapi wanakwenda kujisajili kwenye vitambulisho vya machinga? Nyosha mikono. Machinga oye! Sasa wale ambao wameshasajiliwa tarehe 17 Mei mwaka mwezi wa 10, juzi wiki mbili zimepita, tarehe 17 Arusha tumezindua hivyo vitambulisho, tumewakabidhi kuwaonyesha wengine ambao hawajajisajili kwamba mnaachwa. Hatua inayokuja Novemba hii, kabla mwisho wa mwaka haujaisha, tunazindua mikopo na wale wenye vitambulisho wanaanza kwenda benki ya NMB ambayo imeshinda zabuni ya kutoa mikopo hii na kuiratibu nchi nzima kwenye matawi yake yote. Asiinuke mtu akasema mbona mimi simo, mnachukua wenyewe hiyo mikopo? Na mimi nitamwambia wewe una simu janja, ninayo. Unajua ratiba ya mpira wa nchi hii na burudani, ndio. Unajua mpaka mipira ratiba zake nchi jirani, ndio. Alafu hujui la mkopo. Tafuta sana taarifa, usiziache ziende zake. Kama ulikuwa safari, ulikuwa kwenye kuchunga ng'ombe na mbuzi wetu wazuri, ukirudi ingia kwenye mtandao, fuatilia taarifa za wizara yako na wizara zingine na Ikulu mawasiliano, utapitwa. Huu ni ulimwengu wa taarifa mkononi, kiganjani kwako. Taarifa oye! Maafisa maendeleo ya jamii, msisubiri kuambiwa lete taarifa. Andika taarifa, mpelekee mkurugenzi wa halmashauri, mpe nakala mkuu wa wilaya, maafisa maendeleo wa mkoa, mpeni taarifa rasmi, mpe nakala mkuu wa mkoa, ili kwenye majukwaa yao ya RCC, ya DCC na wakuu wa wilaya watasema hizi habari. Lakini mkurugenzi, usiniambie full council yako haijui hizi habari, alafu mpaka nitoke mimi nije huko, hili litakuwa ni tatizo. Lakini kwenye WDC kule chini, stahiki meya, WDC kule chini ziimbe huu wimbo, ili isitokee mtu anasema mkopo wenyewe ni wa chama kile tu. Mkopo huu ni wa wananchi wote, wa vyama mbalimbali, wa dini zote, wa rangi zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpira kwenu machinga. Ndugu zangu, hivi kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Tabora oye! Nikiendelea hapa atakuwa narudia rudia, na tabia ya kurudia rudia ni kutokujipanga. Kikubwa ofisi tumezindua, taarifa yenu tumepokea. Tabora mnaupiga mwingi na akina Zuberi na mkuu wa wilaya mnaupiga mwingi na kodi mnalipa. Na baada ya hapo tumerejeshewa 10% za mikopo, mmesikia, na bado Umekuja mkopo wa mtu mmoja mmoja, sio kikundi, ndio huu wa wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo kazi kwako. Mheshimiwa Samia ameshayapika, ameyaivisha, kayaweka mezani. Wewe njoo na kijiko, ukishindwa nawa mikono njoo ule. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimemaliza, ujumbe umefika. Mungu awabariki. Malizieni ofisi yenu, zinakwenda kuzinduliwa. Mkuu wa mkoa, asante sana.